Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Jina langu Shahaji nikishirikiana na mwenzangu Salum Othman. Tunaye wa kawaida mgeni wetu mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, bila kumsahau mpiga picha wetu Ali Ame Hassan au unaweza kumwita Alisha. Gubu la mume linavyoweza kuathiri ndoa. Kwanza tunataka kuelewa nini maana na dhana ya gubu, Maalim Hassan.
Asante sana.
Gubu hilo.
Asante sana. Tukisema gubu manake ni tabia. Mtu anaweza kwamba yule ana gubu manake ana tabia ya kuwa na jambo lisilomalizika. Na jambo hapa inahusiana zaidi na mazungumzo, au pengine kuna jambo linamkera, au jambo lenyewe lilipita zamani huko, lakini kila akikaa analikumbushia kumbushia kila baada ya kipindi, au wakati mwingine wala si halijapita, lakini kila analoliona, hata yale mambo pengine ya kumezea tu, ya kutulia tu, kujua kwamba ndo tabia hizo za wanawake, ndo watoto, ndo mume, hiyo mtu huyo anaweza hata ikamshinda. Kila kitu yeye anakichukulia kwa uzito, na wengi hatujui na tunawalaumu sana watu hawa, lakini asilimia kubwa watu wenye gubu au wanaume ukiwaona wanagubu hasa, manake ni moja miongoni mwa changamoto ya afya ya akili. Na ukitizama zile personality disorder, zile tabia za binadamu ambazo zinakuwa si za kawaida, kama mlikuwa mkinisikia nachambua, kuna kitu kinaitwa paranoid personality disorder, ile tabia ya baadhi ya watu kuwa wabishi, analotaka wewe ndio hilo hilo. Hii ndio gubu, na ni tabia moja mbaya sana, na ni tabia moja, na ni ila kwa wanandoa, hasa mume kuwa na gubu ni ila. Na kwa sababu kama nilivyosema, tabia hii ya gubu inahusiana hata kuhesabu visa. Ulinifanyia hivi, fanyia. Sasa na muhesabu visa, maana yake ndoa haiwezi.
Kwa hiyo kwa mwanamume ni ila.
Na leo tunawaambia wanaume, kwa sababu tabia ya mdomo mdomo tuliwagusia wanawake, haimaanishi hakuna wanaume, lakini idadi kubwa ya wanawake ndio wako hivyo. Tabia ya gubu tunawagusia wanaume, haimaanishi hakuna wanawake wenye gubu, lakini idadi kubwa wenye gubu ni wanaume.
Wanaume.
Kwa hiyo ndio maana leo tuna kijambo chao hapa.
Kuna wanaume na magumegume.
Na tena hapa nataka niseme kabisa wanaume wenzangu huko, sizungumzi hii kwa sababu kusema Mwasani vipi bwana, lakini naona tu, mimi mwenyewe zamani, sasa hivi nishakuwa mtu mzima, hicho kijitabia nilikuwa nacho hivi, lakini sasa tumesoma, tunajua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka niwaelimishe wenzangu yale mambo mbalimbali, na wao wasifanye tena, wawe mtoto mzuri kama Salu na mimi.
Na Salum ataelewa hapa kama ana gubu au hana.
Sijui hata limekaaje. Hata limekaaje sijui.
Pengine ulijua limekaa vipi, lakini pengine unalo.
Hapana, kama unalo lazima uambiwe.
Tutamsikia Mwalimu Hassan.
Taji.
Kama unalo lazima uambiwe.
Sawa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.